Asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa furaha yako, asante kwa upendo wako. Ni neema yako Baba tumefikishwa mahali hapa, si kwa kuwa hakika tuna umuhimu mbele za uso wako, lakini ni neema yako. Hatustahili mbele za uso wako, ni neema, ni neema Yesu mwana wa Mungu. Wengi wametamani lakini hawajawezeshwa. Unastahili Baba kupewa sifa na utukufu, unastahili Baba kuinuliwa. Tunasema asante, asante Yesu, asante kwa uzima, asante kwa hiyo amani, asante Baba kwa tukirimia kuiona siku ya leo. Umetupenda Yesu, asante Yesu mwana wa Mungu, asante Baba, asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante unastahili. Asante Baba. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima,
Ikiwa Mungu wetu aliyetujua hajatuumba
If our God, who knew us before he created us,
na akatuchagua hatujatoka tumboni
and he chose us from the womb,
kwamba tutakuwa hapa siku ya leo,
that will be here today.
si bahati.
It's not by chance.
Anasema yeye hajua mtu tangu hajamuumba huko tumboni,
He says he knows one before he creates him.
tena hajatoka yeye humtakasa.
And again, before he's born, he cleanses him.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa bahati, ni mipango ya Mungu.
So, we are not here by chance. It is God's plan.
Hatuko hapa kwa bahati, ni mipango ya Mungu.
We are not here by chance. It is God's plan.
Na ikiwa basi ni Mungu ndiye alikuvuta akakuleta,
And if it's God who drew here,
basi lengo lake ni mema, si mabaya,
now he's intending to give you good, not evil things.
kama anavyosema katika Yeremia.
As he says in the book of Jeremiah.
Lengo lake ni mema, si mabaya, atupe tumaini siku za mwisho.
He is thinking good upon us to give us an expected end.
Shetani anakuambia hutafaulu, hutaona mema yale, lakini yeye si anayepanga maisha ya mwanadamu.
The devil tells you you'll never succeed. You'll never see these good things here. But the devil can't plan human life.
Apangaye maisha ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu.
One planning human life is God in heaven.
Kujaliwa kumwamini yeye na kumwekea yeye tumaini moyoni mwako, hata kama hujafaulu, lakini ujaliwe kuona Bwana aliniitia kufaulu mimi.
When you're able to listen to him and set your hope in him, in your heart, even if you've not succeeded, but being able to see the Lord called me to success.
Hata kama hujaweza jambo, lakini ujaliwe kuona moyoni mwako Bwana Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu ataniokoa na hili, atanishindia lile.
Even if you're not able to do something, but being able to see in your heart the Lord, God in Christ our Lord, shall save me from this, shall overcome for me this.
Utaona kesho umefika hapo.
You'll see tomorrow you are attaining them all.
Kuona kwako kule unakoona.
You are seeing the way you see.
Kweli alikuitia mema na alikuchagua, ndio maana uko humu.
Truly call you for good things, and he chose you. That's why you're right here.
Lakini je, unamwamini?
But now, do you believe in him?
Unaamini kwamba yeye alikuitia mema?
Do you believe he called you for good things?
Maana Ibrahimu kweli alichaguliwa, akaahidiwa nchi ya mema, hata ameifikia hiyo nchi ya mema, lakini hiyo nchi ya mema hiyo akajikuta amekaa ugenini, anafanya kuombaomba makao
Because Abraham, truly he was chosen and promised a land of good. He reached the land of good truly. But the same promised land, he found himself sojourning and asking for places to stay in,
kana kwamba si nchi yake,
as if it's not his land,
lakini yeye akawa na amani.
but he had peace all the same.
Ni nchi ya ahadi kweli, hata ameifikia, lakini chuo kinasema akakaa hali ya ugeni.
A promised land truly. He has reached it, but the Bible says he stayed as a sojourner.
Tena si ya ugeni tu, anakaa ndani ya hema, si jengo la kudumu.
Not only as a sojourner, abiding in a tabernacle, not a permanent building.
Katika hema, ugenini tena katika hema.
In a tabernacle. Sojourning again in a tabernacle.
Lakini yeye akawa na amani
But for him, he had peace all the same.
kwamba Mungu aliyenileta nchi hii ya ahadi hii aliyoniahidia,
That God, who brought me to the promised land,
aliniambia nitoke kwetu huko, ni nchi yetu ya baba zangu na mama zangu,
he told me to leave my kindred and my family.
hata nimeifikia nchi hii
I've got to the promised land now.
tena nafanya kuombaomba makao, hali ya ugeni.
And I'm begging for a place to stay in a sojourning way.
Lakini kinasema chuo alikuwa imara na tumaini nyingi, maana aliutazamia mji ambao msingi wake mwenye kuujenga ni Mungu.
But the Bible says he was firm and full of hope because he expected for a city that the foundation, the builder is God.
Hakunung'unika, hakuteta, hakusema mbona nikae ugenini na Bwana nitoe mbali huko
He never murmured or argued. He didn't say, why should I stay in this place? And the Lord to take me from that far
anilete mpaka hiyo nchi ya ahadi, tena nikae ugenini tena katika hema.
and bring me to the promised land. Again, I abide in a tabernacle
Maana yeye alimtumainia Mungu.
because he hoped in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata wewe nawe kweli uliokolewa
For you too, truly, you are saved.
katika nchi ya ahadi hii, nchi ya mema hii ambayo Kristo Yesu
You are in a promised land here, in a land of good things here, whereby Jesus Christ
alitusumbukia tuwe na uzima, tuwe na amani, tuwe na mema yote.
suffered for us that we have life and have peace and have all the good things.
Lakini waweza kuwa katika hali ya ugeni, hujafikia hayo mema, hujafikia hizo baraka, hujafikia hiyo amani, lakini ukatulia na moyoni uwe na tumaini kwamba yeye aliyeniita atanipa mema.
But you may be in a condition as a visitor. You've not attained those good things. You've not attained those blessings. You've not attained that peace. But should you be settled? And in your heart hoping that him who called me shall give me good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli ni nchi ya ahadi hii
Truly this is a promised land
katika Kristo Yesu Bwana wetu, lakini yaweza kuwa unakaa katika hali ya ugeni.
in Christ our Lord, but you may be staying as a sojourner.
Ugeni maana yake hujafikia yale mema unayohubiriwa yako kwa Mungu,
Being a sojourner means you've not attained the good things you are preached to, they are in God.
hujafikia ule uzima unaohubiriwa huko kwa Mungu,
You've not attained the life you are preached to in God.
hujafikia hiyo amani ambayo unahubiriwa iko kwa Mungu,
You've not attained the peace you are told it is in God.
hujafikia hiyo furaha ambayo unaaminishwa iko kwa Mungu,
You've not attained the joy you've been told it is in God.
hujafikia kule kufanikiwa ambako unahubiriwa kwa Mungu kuko.
You've not attained the success you've been told it is in God.
Uko hali ya ugeni, lakini ukatulia na moyoni ujaliwe moyo wenye kutumaini kwamba Mungu alinitia mema.
You live as a sojourner. But should you be settled and in your heart you're able to hope that God called me for good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona umeyafikia huko.
Tomorrow you'll attain them.
Kule kuona kwako moyoni mwako.
You are seeing in your heart.